Tabora, karibu Toronto.
Neno la mwisho ni hili. Ninajua watu wengi na hasa nimesikia kwamba tunahitaji kuendelea kumwenzi huyu mzee, na tangu jana tukiwa kwenye ufunguzi wa benki ya kilimo, Mheshimiwa Waziri Bashe alisema tutahitaji kuita jengo hili kwa heshima ya mzee huyu, na mimi ninakubaliana kabisa, na leo mkuu wetu wa mkoa amesema vile vile. Mimi ningetaka kusema kwa kazi kubwa na kazi ya kutukuka ambayo mzee huyu ameifanya katika jamii na katika taifa, ni zaidi ya mtu aliyekaa darasani na kuandika dissertation. Mimi ningetaka kusema wale ambao wanatoa hizi degree za heshima kwa ajili ya kutambua michango ya watu walioacha alama katika taifa hili, mimi ningetaka kusema huyu mzee anafaa kupewa degree ya heshima kwa kazi alizozifanya katika taifa hili. Waheshimiwa viongozi wa dini wenzangu, waheshimiwa waombolezaji wote, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kwa niaba ya Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania linalofanya kazi hapa Tabora, lakini pia nimesimama kwa niaba ya Umoja wa Makanisa ya Kikristo hapa Tabora. Ninaomba kusema mambo machache. Na jambo la kwanza, nitoe neno la pole kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wote. Lakini pia nitoe neno la pole kwa familia na watu wote tuliokusanyika mahali hapa. Haihitaji akili kubwa kufahamu kwamba mzee Hassan Mwakasuvi alikuwa mtu wa namna gani. Ukiona umati huu wa watu waliotoka mbali na karibu, utajua kitu gani kimepandwa kwenye mioyo ya watu kuhusiana na maisha ya mzee wetu. Niwape pole ninyi wote, na sisi pia tumempoteza kiongozi wa aina yake. Jambo la pili, mengi yatasemwa kuhusu mzee Mwakasuvi na mengi yamekwisha kusemwa. Kwa kipindi ambacho nimemfahamu mzee huyu, ningeomba nitaje tu mambo mawili. Mzee Mwakasuvi alikuwa mtu mkweli na mwenye msimamo, na tunawahitaji viongozi wa namna hii katika taifa hili. Mzee Mwakasuvi akisema hili ndilo, ageuki na analisimamia kwa nguvu zake zote. Si mtu wa kuyumbishwa, si mtu wa kusema sema kwa chini, ni mtu ambaye anasema kwa wazi na kila mtu anamwelewa. Tunamhitaji mtu wa namna hii na viongozi wa namna hii. Lakini neno la pili, mzee Mwakasuvi ni mtu ambaye amehimiza maendeleo kwa vitendo. Hakuishia kusema tu, lakini ameonyesha kwa vitendo jinsi ambavyo anataka watu wote waingie katika maendeleo. Tunahitaji kumwenzi mzee wetu kwa kufanya kazi kwa bidii, maana maisha hayaji kwa kusema, maisha yanakuja kwa kufanya kazi. Mwisho kabisa, nalisema hili katika siku zilizopita, nilikuwa kwenye msiba kama huu kule Monduli, na nimeona serikali nzima, na leo tena nikiwa kwenye msiba huu nimeona karibu serikali nzima. Ninataka kusema nini hapa? Mimi nimebahatika kuishi katika nyakati zote, au niseme awamu zote za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nadhani kama kuna wakati ambako serikali inatoa umuhimu wa pekee na wa aina yake katika matukio kama haya, ni wakati huu wa awamu ya sita ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, mimi sio mwanasiasa na sitaki niingie kule, lakini mchango wa Mama Samia na moyo wake haupaswi kupuuzwa na Watanzania. Narudia kusema poleni, na Mungu wetu atufariji sote. Asanteni.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.